Ambazo ziko hapa za level 4 na za level 5 zingine hapa Meru. Tumekubaliana? Jambo la pili, hii stadium umesema hapa, hii stadium nasikia iko na maji. John Paul huyu amenisumbua sana na hiyo stadium, kila mahali ananiambia hii stadium iko shida, na yeye ni kijana na vijana wanamuuliza maswali. Hawa watu wangu wakikuja next week, bwana governor, wakimalizana na hospitali watakuja na wewe mpaka kwa stadium hapa, ndio tuone vile tunaweza kufanya pamoja na wewe. Na wewe John Paul, wakati hawa watu wa stadium wanakuja, ukue hapa ndio ueleze vizuri vile maneno inatakikana kuendelea. Tumekubaliana? Ya mwisho, amenieleza ya kwamba kuna wazee wawili wa mji huu, Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi. Hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Basi wacha nichukue nafasi hii sasa nimuite waziri wetu huyu kijana anaitwa Eric Muruithi awasalimie.
Mko sawa? Mimi Rais, kwanza asante kwa kuja Meru. Mimi nashukuru sana kwa kunipa kazi katika serikali yako. Nimezaliwa hapa, nimeishi na hawa na shida zao nazitambua. Na ndio maana nashukuru kwa sewerage system yenye tunajenga hapa kutoka wizara yangu, na umetusaidia na pesa. Untu bwabele antu betu sebuo ibana bako wato weni President Ruto mea Maua, asante. Professor our deputy ibana bo muwato weni. Leo sina mengi ya kusema rais, ni kusema hawa watu wako na shida ya maji. Nimezaliwa hapa na shida zao za maji ni mingi. Igembe North, Igembe South, Igembe Central. Na asante kwa ule mpango umesema nianzishe wa kuleta maji kwa hawa watu. Mimi ni kijana wako wa kazi, ninaomba tu uniruhusu nimalize huo mpango na nilete maji Maua, nilete Meru na nilete Kenya mzima. Nashukuru sana Excellency.
Leo mimi nimekuja kuwaambia watu wa Maua Town, sasa nimechora soko yenu hapa inataka kujengwa ya milioni 50. Mimi nikaambia soko ya Maua haitoshi milioni 50. Lazima niende nitafute pesa ingine, nipange tena, nichore tena. Na leo mimi nimekuja kuwaambia watu wa Maua Town, sasa nimechora soko yenu vizuri na nimewatafutia milioni 280 ya kujenga soko ya Maua Town. Mnanielewa jamini? Nyinyi mnajua vile vile tayari tumemaliza ile soko ya Adhero hapa chini, si ndio? Hapa Adhero chapa chini tayari soko ya milioni 56 tunapaka rangi, tunataka tuikamilishe. Mimi nilikuja hapa maili 3, ile soko ya hapa maili 3 vile vile karibu inakamilika. Mimi nataka niwaambie watu wa Igembe North, vile vile pale Mutuati tunajenga soko ingine ya milioni 200. Pale Mutuati pamoja na Lare tunajenga soko ingine, na hapa chini kwa Imenti, kwa Tigania East pia hapo Mikinduri tunajenga soko ya milioni 300, na pia Kianjai tunajenga soko ya milioni 300, kwa sababu tulisema mama mboga na wafanyabiashara wafanye biashara mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna heshima, mahali kuna cold room, mahali kuna stima na mambo yale mengine. Watu wa Maua tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Hapa hapa Meru tunajenga soko 8 mpya na zingine 4 tunaipangia, kwa sababu tunataka kama ni biashara ile mnafanya yoyote ya mboga, ya miraa, ya hiyo ingine, yote ipatikane sokoni na tuwe na soko ama market infrastructure ambayo itasaidia watu wa Meru kwa biashara yao.
Na tunataka hiyo soko vile vile itusaidie wakulima wetu, mimea yao, mazao yao wapate mahali ya kuuza, ili pia tuwe na chakula, tupunguze njaa, tufanye biashara, tuondoe umaskini, tukuze uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Maua, tumekubaliana tuende namna hiyo ama mnasema tuende namna gani? Maua hoye! Maua hoye! Leo vile vile nimekuja Meru hii na nataka mnisikize vizuri. Nimesema ya kwamba wakati nilikuja hapa mliniambia kuna manyumba nyingi Meru ambayo haijapata stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nimekuja hapa na ninaenda kuanzisha mpango mkubwa ambaye tumeweka pesa ya serikali bilioni 1 na milioni 800, 1.8 billion, tuunganishe manyumba 20,000 mpya kwa mambo ya stima. Nyinyi watu wa Maua, mimi nataka niwaeleze, watu wa Meru niwaeleze, nia yetu ya kuunganisha stima ni kuhakikisha ya kwamba stima isiwe starehe ya matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi wa Kenya. Hata kama nyumba yako ni ya aina gani, tunakuwekea stima, utajipanga ukiendelea mbele. Watu wa Maua tumekubaliana? Tumekubaliana? Maua tumekubaliana? Jambo la tatu ambayo nimekuja hapa leo ni maneno ya kuwapatia title deeds ya mashamba yenu. Hapa Meru bado tuko na matatizo makubwa sana ya hati miliki ya wananchi wetu, na sababu hiyo nilituma waziri wangu Alice Wahome juzi amelete title deeds zingine. Leo nimebebana na title deeds zingine, na tutaendelea kuwapangia na kuwapimia ardhi zenu mpaka hii Meru ikae kama sehemu zingine, kila mtu akuwe na title deed yake, ndiye aendelee na biashara yake, aendelee na kilimo yake, na muwe na hati miliki, mnaweza kusimamia mashamba yenu kwa njia inayofaa.